Hali ya usalama ni nzuri sana hapa na wanafanya kazi nzuri, na ndiyo maana shughuli zinaenda. Na nipongeze tu kwa ubunifu ambao mmeufanya kwamba sasa mnachukua hatua kwa watu wote, bila kujali ni mtumishi, bila kujali ni abiria, bila kujali ni mtu aliyesindikiza. Kama amefanya makosa anachukuliwa hatua. Huko nyuma hali haikuwa hivyo, na nishukuru sana kwa ushirikiano mliofanya na uongozi wa viwanja vya ndege kwamba sasa polisi mnachukua hatua hata kwa yeyote yule, hata akiwa mfanyakazi mwenyewe wa uwanja. Zamani huko kidogo ilikuwa sio sawa. Lakini la pili ambalo niseme tu kwamba bado kunahitajika mkazo mkubwa katika kudhibiti na hasa uingizaji wa abiria ambao sio waaminifu. Nishukuru nimetembelea kitengo cha Interpol, vijana wako pale wanafanya kazi vizuri, wanajua kila abiria anayeingia, lakini kuna haja ya kufanya modification kuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya vijana wetu na hao wanaotakiwa kutoa manifest za hao abiria yanakuwa ni automatic ili iweze kurahisisha kazi. Lakini kuna haja ya kuongeza udhibiti, wako wana uhuru mkubwa mno wa kuamua wafanye au wasifanye. Na katika eneo jingine ambao tumeona linaweza likaleta shida ni kwa sababu uhuru walionao wa kuamua wachukue hatua, wachunguze au huyu wapekue au wasimpekue, inaweza ikapelekea hata kuleta vishawishi vya rushwa na mambo mengine ambayo si ya kiuadilifu. Kwa hiyo iko haja ya kuweka kama mfumo fulani. Nimeambiwa kwenye matazamio kwa sababu wako kwenye mkataba na hao waliokuja kufunga hii mitambo, lakini bado wao ni askari wa jeshi la polisi. Lazima shughuli zao zidhibitiwe, wasiwe na uhuru wa kusema watamkamata huyu na kumpekua na huyu wanaweza wakamwacha au wakamkamata hata ambaye hana makosa. Na katika taarifa zetu kwamba wengine unakuta mtu ameshapekuliwa, wameshamaliza, lakini hawamwachii mpaka pale wanapotaka. Sasa haiwezekani, na watu wanalalamika kwamba wanasumbuliwa sana. Hili nadhani tunabidi tuchukue hatua, na taarifa nimewapa juu ya wenzetu ambao sio waaminifu. Lakini wako wengine ambao wanashirikiana taasisi zingine na wanapitisha kusafirisha na wale wa uhamiaji, na wenyewe wa uhamiaji huko nitakwenda, kwamba wako wanaoshirikiana na kuhakikisha wanakupitisha wadada wanaokwenda kufanya kazi hasa Uarabuni na vijana wanaokwenda kufanya kazi Uarabuni. Hao wenzetu hawa, na nimewataja kwa majina yao, nimewapa hawa viongozi na taarifa za kiintelijensia kwamba wanafanya hivyo vitendo, ikiwemo na kubabaisha watu kwenye parking wakati wa kuondoka. Wakihisi kwamba abiria huyu ana uwezo wa kifedha na nini, basi watashirikiana mapota kuhakikisha kwamba wanafanya ubabaishaji. Mmedhibiti ule uhalifu uliokuwa unatokea kwenye kona ile ya kule nje ambako kamera hazifiki. Kwa zile yale maeneo sasa hivi yako shwari na uwanja uko shwari, na niwakaribishe sana watu wote wanaotaka kusafiri kupitia uwanja huu wapite na wahakikishia kwamba watakuwa salama. Na hawa ambao wanakiuka maadili tutaendelea kuchukuliana hatua, na kwa leo nimeagiza hawa watano wachukuliwe hatua za kiutawala, lakini pia tutachukua na hatua nyingine zaidi ya hizo ikibidi. Kwa hiyo kifupi ndicho nilichokuja, lakini kwa ujumla uwanja uko shwari na wanafanya kazi yao vizuri, kasoro ni kwa hao wenzetu wachache ambao sio waaminifu.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.